Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa klabu hiyo ya Yanga kwa msimu uliopita 2022-2023 imepata mafanikio kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo nyanja za udhamini pamoja na michuano ambayo wamekuwa wakishiriki. Engineer Hersi ameyasema hayo wakati akizungumza leo kwenye mkutano wa wanachama ambao unafanyika kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa JNICC pale jijini Dar es Salaam. Engineer Hersi amesema kuwa klabu ya Yanga kwa msimu uliopita mwaka wa fedha kwa udhamini pekee ukijumlisha makampuni ya SportPesa, Haya, Afya Drinking Water, Smile pamoja na benki ya CRDB, klabu ya Yanga imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 7 ikiwa kama sehemu ya udhamini. Lakini pia amesema klabu ya Yanga kupitia mashindano ya kimataifa na mikataba ambayo sio ya muda mrefu ambayo ilikuwa ni ya mashindano ya kimataifa pamoja na zawadi zote ambazo wamezipata kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, klabu hiyo imekusanya shilingi bilioni 3.5 na kuwafanya Young Africans kuwa na zaidi ya shilingi bilioni 10.5 ikiwa sehemu ya udhamini pamoja na mafanikio ambayo wameyapata kwenye michuano ya kimataifa ikijumlisha pamoja na yale mapato ambayo wameyakusanya getini kwenye michuano hiyo. Hiyo ndio ripoti ya fedha kwa klabu ya Yanga kwa msimu wa 2022 2023, huku akisema kuwa klabu hiyo imecheza mechi 16 za kimataifa, mechi 8 wakicheza kwenye mataifa tofauti ambayo yalikuwa yakiwagharimu fedha nyingi ambazo muda mwingine walikuwa wakilazimika kuipeleka timu mapema kabla hata ya muda kufika, yani siku 3 au siku 4 kabla, ambapo walikuwa wakikaa kwenye hoteli za nyota 5, hivyo walikuwa wakitumia pesa nyingi na kusema kuwa mpira unahitaji fedha, hakuna kitu kingine ambacho kinahitajika. Lakini pia taarifa njema kwa mashabiki wa Yanga ni kwamba timu hiyo imeingia mkataba na benki ya CRDB, NMB pamoja na NBC, ambapo benki hizo zitawasaidia kusajili wanachama, yani wale mashabiki wa Yanga wanaweza kwenda kujiandikisha kupitia NMB, CRDB pamoja na NBC. Hayo yote yamezungumzwa pale kwenye mkutano na rais wa Yanga Engineer Hersi Said, ambapo mkutano huo mpaka sasa bado unaendelea wakisoma ripoti ya fedha kwa mwaka 2022 2023 kwa wanachama na wajumbe wakuu wa mkutano mkuu wa klabu hiyo.